Mheshimiwa AESHI Hilary atafuatiwa na Mheshimiwa Exaud Kigahe. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. La kwanza naomba ni declare interest kwamba na mimi ni mkulima lakini ni mfanyabiashara. Mariam, mbona tuheshimiane basi. Mheshimiwa Spika, mimi naungana na hoja za wabunge waliokuwa wanaomba kwamba serikali sasa hivi jambo hili liahirishwe na haya masharti mengine yawekwe wakati wa msimu ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu moja tu. Haya masharti ambayo yamewekwa sasa hivi yangewekwa kabla, nafikiri wakulima na wafanyabiashara wangejiandaa. Lakini yamekuja katikati ya msimu, wafanyabiashara wameshaanza kununua mazao na wengine wamesafirisha. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema ya Mheshimiwa Waziri, ni rafiki yangu lakini tukaa naye hapa, ni muumini wa kutoweza kufunga mipaka. Mheshimiwa Spika, juzi Mheshimiwa Waziri aliruhusu magari ambayo yamezuiliwa mipakani yaruhusiwe yaende nje, yaende Kenya na mengine yaende Rwanda. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia ya waziri nzuri ya kuruhusu, lakini imetokea wale wote walikuwa na magari wamepigwa faini kila mtu shilingi milioni moja moja. Sasa Mheshimiwa Spika, inawezekana Mheshimiwa Waziri aliruhusu bila kuwapa maelekezo, lakini wakuu wa mikoa wameamrisha magari yote yalipe faini ya shilingi milioni moja moja bila kosa. Laiti wangelijua wangejiandaa mapema. Lakini Mheshimiwa Spika, si kazi ya mkulima kuhakikisha kwamba mwananchi wa Tanzania hafi na njaa. Ni kazi ya serikali kuhakikisha kwamba mkulima, mwananchi anapata chakula, lakini anapata vile vile huduma nyingine. Mheshimiwa Spika, hatujawahi kuona serikali ikimsaidia mkulima kwa 100%. Lakini mkulima huyu anajitahidi mwenyewe, anafanya kazi mwenyewe, analima mwenyewe, mwisho wakati wa mavuno tu.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa. Kengele imeshagonga.
Nilikosa marehemu.
Asante sana.